Baada ya kumshukuru Mungu kwa jaala njema kwetu, niendelee kuwashukuru viongozi wote wa mkoa wa Kagera pamoja na kiwandani hapa kwa mapokezi mazuri na ziara nzuri ndani ya mashamba pamoja na kiwanda. Nawashukuru masefu yote yaliyokuweko hapa, sio masefu ya fedha, lakini nadhani pia ni masefu ya fedha pia, kwa mwaliko wenu kwamba nije kwenye kiwanda hiki pamoja na bodi ya wakurugenzi, lakini wafanyakazi na wananchi wa eneo hili, na kushukuruni sana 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 kwa yale mnayoendelea kuyafanya pahali hapa. Ndugu zangu, ziara yangu hapa viwandani au kiwandani ni sehemu ya utekelezaji wa vitendo wa azma ya serikali ya kujenga uchumi imara kupitia sekta mbalimbali na hasa sekta ya kilimo na viwanda. Wote tunafahamu umuhimu wa sekta hizi katika maisha ya Watanzania kwa uchumi na pia kwa uchumi wa nchi yetu. Ni sekta muhimu sana ambayo inachangia 65% ya malighafi ya viwandani, kilimo. Viwanda tulivyo navyo, 65% ya malighafi ya viwanda vyetu inatokana na kilimo. Lakini kilimo pia kinachangia 58% ya ajira na 27% ya pato la taifa. Ndio maana serikali imeamua kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya kilimo na viwanda kama tulivyoonyesha kwenye bajeti yetu ya mwaka ujao wa fedha 22/23. Niwahakikishie kuwa huu ni mwanzo wa mageuzi makubwa tuliyoyadhamiria kuyafanya kuboresha kilimo kutokana na umuhimu wake kwa uchumi wetu. Aidha, ni vyema kila mmoja wetu kutambua kuwa kwa miaka 50 ijayo biashara itategemea sana kilimo na hasa mazao ya chakula dunia nzima. Hivyo hatuna budi kuifanya nchi yetu kuwa mzalishaji mkubwa wa bidhaa za kilimo na hivyo kuwa moja ya nchi bora za kuuza nje bidhaa hizo zinazotokana na kilimo. Kwa muktadha huo, ni wajibu wetu tufanye mageuzi ya kilimo ambayo yataendana sambamba na ukuzaji wa viwanda, hususan vile vinavyotumia malighafi hizo za kilimo hapa nchini. Katika kutimiza azma hii, serikali itatekeleza sera yake ya kiuchumi kwa sera yake ya uchumi shirikishi kwa kuihusisha sekta binafsi kikamilifu kama mdau wake mkuu. Kwa maana hiyo, ziara ya leo imenipa uhalisia wa kujua nini kinahitajika kufanywa katika kuleta mageuzi ya kilimo cha kisasa na kuifanya sekta binafsi kuwa mzalishaji mkubwa wa mazao ya kilimo ndani ya nchi yetu. Ndugu wananchi, masaa machache yaliyopita wote ni mashahidi kwamba tulitembelea sehemu kubwa ya mashamba ya miwa hapa Kagera Sugar. Nimeshuhudia kazi kubwa inayofanywa na ya kupigiwa mfano, kuanzia uwekezaji mkubwa uliofanywa katika mitambo ya kisasa ya ufyekaji mapori na zana za kilimo zinazotumia mitambo ya satellite kuweka sawa mashamba kwa utaalamu wa hali ya juu sana. Nimeona kwa macho yangu. Nimeshuhudia pia miundombinu ya umwagiliaji au umwagiliaji maji kuanzia utandazaji wa mabomba chini ya ardhi kwa zaidi ya kilomita 400 pamoja na sheheni za kusukuma, stesheni za kusukuma maji zenye pampu kubwa. Vile vile nimeona mitambo ya mifumo ya kisasa ya umwagiliaji maji, yani Center Pivotal Irrigation Scheme, na nimetembelea kiwanda na kushuhudia uchakataji miwa kwa mashine na mitambo ya teknolojia ya kisasa. Kubwa zaidi, kilichonifurahisha zaidi ni kwamba byproduct inayobaki kwenye miwa inakwenda kuzalisha umeme kwa mtambo wa kisasa, umeme ambao unatumika tena kiwandani lakini baadaye huko huenda ukazidi na ukabidi kuingizwa kwenye gridi ya wananchi. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, nami niseme hii ni mara yangu ya pili kwa KAGERA SUGAR. Mara ya kwanza nilikuja kama waziri ofisi ya makamu wa rais, nikimsindikiza bosi wangu makamu wa rais. Lakini wakati ule sikuona mambo mengi na makubwa kama haya. Lakini leo nimekuja kama rais wa nchi na nimeshuhudia makubwa yanayofanyika hapa. Hakika nisingekuja kutembelea, nisingeweza kujua ukubwa wa uwekezaji uliofanyika. Na wakati mwingine nikikutana na Bwana Seif akiniambia changamoto zake huku, nasema huyu naye penda kulalamika wakati mwingine. Lakini kwa ukweli kuona ni kuamini. Nimeona na sasa namuelewa vizuri yale anayokuja kuniambia. Lakini niseme tena kwamba huu ni mfano bora wa kuigwa katika uwekezaji wa kilimo cha kisasa nchini uliofanywa na wazalendo na kuchangia hata katika kuwapatia vijana ajira. Niseme ukweli, nimevutiwa sana na ajira niliyoikuta hapa. Nimekuta vijana wetu waliohitimu vyuo mbalimbali wako hapa wanafanya kazi kwa umahiri mkubwa, wanaeleza mambo makubwa, wanafanya mambo makubwa, na nimewashuhudia wakifanya mambo ambayo huko nyuma kiwanda hiki kingebidi kupata wataalamu kutoka nje kuja kuyafanya, lakini leo yanafanywa hapa. Nilikuwa naona yale sijui yanaitwaje ya irrigation, yale makubwa mavyuma yametoka mwanzo wa shamba mpaka mwisho wa shamba. Nikajua kwa hakika yanakuja kufungwa na wageni, kumbe wanafanya assembling hapa, wanaunganisha hapa na wanayajenga hapa hapa na kuyafanya yamwagilie. Nimeona utaalamu mkubwa sana. Kiwanda kimeweza kuwaendeleza wataalamu wetu na sasa wana utaalamu mkubwa sana. Kubwa zaidi iliyonifurahisha zaidi, watoto wa kike. Huko nyuma si rahisi kukuta mtoto wa kike injinia yuko huku, yuko katikati ya pori, anaongoza kukata mapori na kutengeneza ardhi ili miwa ipande. Mtoto wa kike anafanya analysis ya miwa, mbegu bora ni ipi, anaiweka kwenye shamba, anaitesti na kuja na mawazo kwamba hii sasa ndio mbegu bora na iendelezwe. Watoto wa kike wako maeneo mbalimbali ambayo hatukuyafikiria. Hongereni sana bodi, management na uongozi wa kiwanda hiki. Ni hatua kubwa ambayo mmeifanya, na hivyo nipende kuwapongeza na kuwapa hongera nyingi wawekezaji wa mradi huu, masefu wetu pamoja na bodi ya wakurugenzi, hongereni sana. Lakini hongera kubwa sana wafanyakazi, maana bila nyinyi kiwanda hichi kingedorora. Niwaombe sana vijana wangu, nimewakuta mna shime kubwa kufanya kazi, na wakati mnanieleza, kila aliyekuwa ananieleza mwisho anamalizia kwa kusema, mama, tutafanya kazi mpaka tujitosheleze kwa sukari. Hongereni sana. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe alinidokeza kuwa katika kilimo sekta ya sukari inaonyesha mfano mzuri wa ukuaji mwaka hadi mwaka. Nilikuwa napitia takwimu za uzalishaji wa sukari, uzalishaji wa miwa, na miaka miwili iliyopita hatukufanya vizuri sana, lakini taarifa ile nilikuwa nikiisoma inasema kwamba kuanzia mwaka 2020 hasa 21 na kwenda mbele kutakuwa na ongezeko kubwa sana la kilimo cha miwa, na ninafurahi kwamba ongezeko hili linaendana na utanuzi wa viwanda kila sehemu. KAGERA SUGAR wanajenga viwanda vipya, nilikuwa naongea nao bali ya kiwanda hiki ambacho watakuja kukijenga hapa kikubwa, lakini wameniambia wameshanunua kiwanda Mauritius na wanaangalia eneo gani kiwanda wakakiweke. Kwa hii ni faraja kwetu na ni faraja kwa uchumi wetu, ni faraja kwa wananchi kwamba tunakwenda kujitosheleza kwa sukari. Ndugu zangu, niseme pia kwamba ziara yangu hapa leo imetoa fursa zaidi kwa serikali kufanya tathmini ya mahitaji na msaada wa serikali unaohitajika kwenye sekta hii ya mradi huu ili kukuza uzalishaji. Sasa na mambo kadhaa ya kuongea kidogo, kuongea na kiwanda. Kwanza niwapongeze kwamba katika maombi yenu ya kutaka maeneo zaidi, tayari eneo la magereza waziri ameshatoa kauli na alisema hakuna lunch ya bure. Kwa hiyo mtakaa na kuzungumza, kwa sababu na wenyewe wana mashamba pia, mtakaa na kuzungumza. Lakini lile eneo la Mabala ni eneo pia la serikali, tutakwenda kukaa kuzungumza, kuona jinsi ya kulitoa ili kiwanda kiendelee. Lakini pia upande wa barabara inayounganisha na Misenyi, Mativila yuko hapa? Ameondoka. Watu wa TANROADS mpo? Mpo. Kwa hiyo mmelisikia na silihitaji kulisisitiza sana. Ningependa mara nyingine nikija nikute hiyo barabara imekamilika. Kwa hiyo kakateni muone wapi mnaweza kukata, msogeze, lakini mmalize hiyo kazi hapo. Lakini swala jingine ni kwa mabwana fedha. Mko hapa na mmesikia concern ya wawekezaji wetu, na washukuru, mmeshusha riba kutoka mlikokuwa kwa T shillings mpaka sasa mko 9%. Na wakati tulikuwa kwenye sherehe gani tuliwaomba muangalie kama mnaweza kushuka zaidi, lakini 9% ni kwa CRDB, wengine bado mko juu, mko kwenye 10, tukaomba muendelee kushuka zaidi. Lakini jinsi mnavyoshuka kwenye T shillings, naomba mkashuke kwenye dola pia. Uwekezaji huu ni wa madola kuliko T shillings. Kwa hiyo niwaombe sana mkaliangalie na hilo. Lakini kwa upande mwingine, serikali kuu nasi kupitia Benki Kuu tutaangalia jinsi ya kuitizama sekta ya kilimo, vipi tunaweza tukashusha riba, kwa sababu kweli bila kushusha riba uwekezaji mkubwa namna hii hautawezekana. Kwa mabwana fedha, naomba mkainamishe vichwa muangalie jinsi ya kufanya, na serikali kuu tutafanya upande wetu. Swala jingine imezungumzwa hapa, idadi ya viwanda vilivyopo na teknolojia tofauti zinazotumiwa na viwanda. Ndugu zangu wawekezaji, kubwa hapa ni yield per hectare. Mnaweza mkachukua mashamba tena makubwa sana, lakini kama hatukupandisha yield per hectare, bado tutataka ardhi kubwa na kubwa zaidi. Sasa nimemsikia waziri akisema kiwanda gani sijui ni mfano mzuri wa yield per hectare. Si vibaya kubadilishana uzoefu, si vibaya kubadilishana teknolojia, mkaongeza yield per hectare na mkazalisha zaidi kwenu, lakini hata outgrowers mkawafundisha huo utaalamu wakaongeza uvunaji kwa hekta ili viwanda vikapata malighafi nyingi zaidi na mkaweza kuzalisha kwa wingi. Hili neno la gap sugar liko masikioni kwetu wa Tanzania muda mrefu, muda mrefu. Awamu zote zimefanya jitihada ya kupunguza hiyo gap sugar. Maendeleo tumepata, lakini tunataka kuondosha kabisa. Lakini jingine ni kwamba sisi Tanzania ni wanachama wa kanda mbalimbali. Tuko wanachama wa East Africa, tuko wanachama wa SADC. Katika kanda zile kuna kodi zinazowekwa kwenye zao hili la sukari na mazao mengine, lakini hasa kwenye sukari. Tulishapewa muda wa kujitosheleza na sukari, hatukuweza. Na kama hatukuweza, ina maana sasa tunavyoingiza sukari nchini, sasa tuanze kulipa kodi au kukata kodi. Kwa hiyo tusipojitosheleza wenzetu, kwanza tunawavunja moyo na tunakiuka yale makubaliano ya kikanda, lakini swala la kodi litatuhusu. Kwa hiyo tumekuwa tukiomba na kuomba kuongezewa muda.
wa kwamba sukari ingie bila kodi, lakini naona tutagonga mwisho wa muda tuliopewa. Tumeshapewa muda mara mbili kwenye SADC na East Africa vivyo hivyo. Kwa hiyo watashindwa kutuvumilia tusipo harakisha na tukaondosha hili neno gap sugar na kutokujitosheleza. Jambo jingine ninalotaka kulizungumza ni upatikanaji wa ardhi. Ndugu zangu, kuna mambo mengi tunayalilia. Kwanza sukari, ambapo ardhi tayari tunazitoa, lakini la pili mafuta ya kula. Nataka nitumie jukwaa hili la sukari nisemee mafuta ya kula. Tanzania tumekuwa tukitegemea sana kuagiza mafuta kutoka nje. Sana sana sana. Tukaweka kodi kwa wale wanaoleta mafuta, wanasema crude, kumbe ni mafuta safi, yakifika yanauzwa. Tukaweka kodi kupunguza hilo. Tulipoweka kodi na Mungu akatupiga fimbo ya COVID, mafuta yakawa hayaji nchini. Leo tunalia kupanda bei kwa mafuta ya kula. Mafuta hayaji, uzalishaji ndani ni mdogo. Sasa hivi hatuna budi kwenda na uzalishaji wa ndani kwa sababu tayari tumeshapata funzo. Na ili tuweze kujitosheleza kwa mafuta ya kula, lazima tuwe na mashamba makubwa. Tuwe na mashamba makubwa. Kagera ardhi mnayo ya kutosha. Jana jioni nilikuwa na wazee wa Kagera, nikawa nasikiliza shida za Kagera. Wazee wengi wamelalamika kwamba Kagera ilikuwa ni mkoa mzuri wenye uchumi mzuri. Leo uchumi umeanguka na Kagera ni mkoa wa mwisho kiuchumi. Imepitwa na mikoa ambayo ilikuwa always iko chini kiuchumi. Sasa Kagera mna ardhi nzuri, mna ardhi kubwa, lakini haitumiki. Maeneo mengi yamebaki yalivyobaki. Sasa tumekuja na sera ya kilimo cha mashamba makubwa. Mmoja katika mkoa tulio target kwenye kilimo cha mashamba makubwa ni hapa Kagera. Na kuomba sana mkuu wa mkoa, uongozi wa mkoa, viongozi wa mawilaya mko hapa, mwende mka-identify maeneo ambayo yako hayana kazi, yapo tu yamekaa. Hayo maeneo serikalini tumetenga bilioni 20 kudevelop au kuyaendeleza mashamba makubwa, sunflower au alizeti, lakini na michikichi. Tutapanda sunflower kwa mbegu za kisasa, michikichi kwa mbegu za kisasa, ili tuweze kujitosheleza mafuta ndani ya nchi na ikiwezekana tuagize kupeleka nje. Lakini kwanza ni kuzalisha, tujitosheleze ndani. Nchi yetu ni kubwa, tukitegemea kuagiza, linapotokea tatizo tunakutwa na haya yanayotukuta. Tunaweza kuzalisha wenyewe. Naomba kaangalieni maeneo. Kwa Kagera tunahitaji si chini ya eka kuanzia 70,000 mpaka 100,000. Tuje na mashamba makubwa, vijana tuwamwage kwenye mashamba, walime chikichi, walime alizeti na viwanda vije Kagera ili tunyanyue uchumi wa mkoa. Kwa hiyo niwaombe sana, kajipangeni kwenye hilo. Baada ya kusema hayo, nihitimishe maelezo yangu kwa kusema au kuwahakikishia wawekezaji wote nchini kwa serikali itaendelea kuweka mazingira yanayovutia uwekezaji au uwekezaji endelevu katika sekta zote za kiuchumi, na kwamba uwekezaji unaofanyika uko salama na utakuwa salama muda wote. Hiyo ina maana gani? Hiyo ina maana tunatoa garantii kwa usalama wa vitega uchumi vinavyowekezwa nchini. Kwa hiyo kama tuna tatizo la kisera, tatizo la kisheria, serikali tutakwenda kurekebisha na tuhakikishe vitega uchumi vinavyowekwa nchini vinalindwa, viko salama. Tafanya hivyo kwa kutunga kama alivyosema sera, sheria, kanuni zilizopo na kuchochea uwekezaji endelevu. Serikali itashirikiana kwa dhati na sekta binafsi kufanikisha hayo. Na uzuri niseme kwamba juzi nilikuwa na kikao cha Baraza la Biashara Tanzania na mambo mengi wamesema ambayo yangehitaji sekta binafsi na serikali Tufanye kazi kwa pamoja ili kuondoa changamoto zilizopo na uwekezaji, uzalishaji Tanzania ukue. Tumekubaliana hilo. Nimewaagiza mawaziri kuunda kamati za pamoja baina ya serikali na sekta binafsi, tuzungumze matatizo ni nini, tuone njia ya kuondosha matatizo, uwekezaji uendelee na uchumi wetu uweze kukua. Ni kwa mantiki hiyo niwaeleze KAGERA SUGAR kwa maombi yenu mliowasilisha kwangu kupitia risala ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kuwa nimeyapokea, mengine yameshapatiwa ufumbuzi hapa na mengine tutakwenda kuyafanyia kazi. Mwisho kabisa nirudie shukrani zangu za dhati kwa watu na taasisi zote zilizochangia uanzishwaji na maendeleo ya mradi huu. Nawatakia mafanikio zaidi katika utekelezaji wa awamu zinazofuata kama mlivyojipanga na kama mlivyonieleza. Serikali iko tayari kuwasaidia kufikia malengo yenu ambayo ni dhahiri yatachangia kwa kiwango kikubwa kwenye mageuzi ya kilimo na maendeleo ya uchumi wa nchi yetu. Lakini shukrani zangu za dhati pia kwa wananchi mliojitokeza kwa wingi kuwa nasi hapa katika shughuli hii. Na baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana, na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wote tukafanye kazi tukuze uchumi wa taifa letu. Asanteni sana.
Tusimame wote tumpigie makofi Mheshimiwa Rais kwa ziara ya mafanikio makubwa na ya kihistoria. Na Mheshimiwa Rais, tunakuruhusu tayari kuendelea na ziara yako na shughuli zingine za ujenzi wa